Yanga sasa hivi yeye ndo anachoka. Na wewe unaangalia mazoezi mpaka unachoka kwa sababu kocha anapiga mzigo kweli kweli. Kwa hiyo ni program nzuri ambayo kiukweli naamini ita improve sana players wetu kwenda katika kiwango kikubwa sana. Jambo la pili, unaweza ukaona mwalimu huyu ni muumini sana wa naelewa. Kwa hiyo most of the time players wako na mpira. Wako na mpira. Ndio kitu ambacho wana Yanga walikimiss. Pira kashata hilo. Unajua ile. Kwa hiyo mambo yanakwenda vizuri, ni day 3 na wachezaji ambao wanaripoti mpaka sasa hivi inaonyesha kwamba kuna kitu kizuri tukitarajia. Nilimpigia simu president baada ya session mbili hizi, nikamwambia president, kwa jicho langu la kawaida tu la kufuatilia mpira, mimi ni kocha mwenye leseni B ya Luata, muhimu ukaliweka sawa hilo. Nikamwambia president, kwa jicho langu dogo tu la kujua mpira kwa nilivyojaliwa kuujua, huu msimu umechimba, na huko ulikochimba hawa local players umebuka nao ni madini. Kamwambia Chuga, kama ambavyo anapenda kumuita the Tanzanite, what a player. Control yake, passing yake, fitness yake, movement zake ni top. Yaani huwezi kumlinganisha na mchezaji yoyote. Top player. Nikamwambia Mwijage, kocha pia aliniambia mnasema mtu alikuwa anacheza timu gani? Top kamuona Eric Mwijage, top kabisa. Lakini Gamal amekuwa top, Hamed Musa quality yake. Unajua tunaweza, lakini brain pia akitaka kucheza anacheza. Alafu surprise package ambayo imeshtua watu wote ambao wanakuja wana Yanga cha muda mrefu, defensive midfielder namba 6.
Namba 6.
Alhamdulillah tumepata mchezaji mzuri sana kwenye eneo hilo ambaye tutakuja kumtambulisha top top. Yani mimi kwa Afrika ukimtoa Aliou Dieng ambaye kiungo mwingine niliyemshuhudia last season kwenye nafasi ile defensive passe ni huyu ambaye Yanga tumemchukua. Top top player. Top player. Top player. Utakuja kuniamini baadaye tukija kumtambulisha, na Yanga TV ipo, watamuona vizuri watu. He's one of the best defensive midfielder ambaye Yanga tulikuwa tunamtafuta kwa muda mrefu. One of the best. Alafu tuna signing nyingine. Hii signing nyingine ni signing kubwa.
Okay.
Hii ni signing ya kihistoria katika majina ambayo niwaambie wachambuzi, katika majina ambayo mnataja. Katika hapo wataja hapo yupo hapo.
Kwenye hao yote. Aha. Au ndo tuwasage kwenye blender tunapata quality hiyo.
Hapo kaka.
Hapa hapa.
Hapo kaka.
Yupo huyo.
Mimi wakati nawaambia kwamba tumefanya usajili wa bilioni 10, watu kama hawakuwa wananielewa hivi. Hawakuwa wananielewa hivi. Lakini jana boss tupige hesabu na nini, imefika bilioni 15. Timu la bilioni 15 tumetengeneza.
Subhanallah.
Bosi wetu Ghalib Said Mohamed amemwaga sana fedha dirisha hili.
Kuna siku nimeona umepost umeandika GSM, umenyosha mikono.
Ndio sasa ndio hiyo siku sasa, hiyo ndio dili ilikamilika. Hiyo siku ambayo saa 4 usiku nilipost GSM GSM, wewe mtu wa peponi, ndio hiyo dili kubwa ilikamilika.
Umenyosha mikono. Bwana.
Mabilioni ya pesa alitoka. Ilikuwa ni simu moja tu.
Yamemwagika.
Kwa nini mnatusumbua nyie? Mnataka shilingi ngapi?
Ali, kwa ufupi usajili wa Yanga msimu huu umezingatia nini?
Jana amesema rais wetu target namba 1 kwa hapa ndani ni kudominate, kwa maana kuchukua mataji ambayo tuko nayo kuyatetea, lakini pia mataji ambayo tumepoteza kwa maana ya kombe la Muungano na kombe la CRDB tuirudishe kwenye kabati letu. Lakini kimataifa tumeweka target ya quarter final. Ndio for the first time President mwaka jana alisema hatua ya makundi.
Ya makundi.
Mwaka huu ameangalia team, ameangalia players, ametuambia target ni robo finali. Kwa hiyo tuweke malengo ya robo finali na naamini inshallah kwa mjumuiko wa viongozi, technical bench, players na mashabiki wetu wa thamani tutakwenda kufikia hiyo target. Tutakuwa na msimu.
Bure. Amezungumzwa sana huyo.
Huyu sasa atazungumza yeye uwanjani. Uzuri huyu yuko YouTube. Kwa watu wamehangaika, huyu ni Sheikh Toure Sheikh. Alafu kuna mtu mmoja anasema eti mchezaji kama huyu unampataje akiwa free agent? Watu wengi sio wanafahamu mpira. Mchezaji anaweza akawa mzuri akamaliza mkataba, wakati anataka kunegotiate huo mkataba mkapita naye. Kwa mfano Sheikh Toure, sasa nitatoa detail nyingi hapo. Wewe tuache tu. Tuache, lakini tuseme tu kwamba Mungu amjalie kheri. Na sisi wanayanga tumeona yaliyopita msimu uliopita, si ndio? Tujitahidi season hii kwa kila mmoja kwa nafasi yake. Tuombee dua wachezaji.
Inshallah.
Kwa tuombee dua bosi wetu Ghalib Said Mohamed, rais wa klabu yetu engineer, fanya jitihada kubwa, amesajili timu nzuri, kila mtu anaona ni what a player, what a team. Sisi tufanye kazi ya kuombea dua watu kwa imani yako.
Muombee dua Sheikh Toure, muombee dua Eric Mwijage, muombee dua Chuga, muombee dua Zakwani, muombee dua Albert Kangandwa, muombee dua wachezaji wako wote wa Young Africans. Naamini dua zako ndio zitakuwa kinga zako. Watu wamesafiri kutoka mbali, hawana familia, si ndio? Familia yao ndo sisi. Sisi ndio kumfanya Sheikh Toure ajisikie yuko nyumbani na ajisikie nyumbani kwa kumuombea Mwenyezi Mungu amtunze.
Sawa.
Kwa hiyo mimi naamini tu play part yetu, mashabiki wa Yanga, tuombe dua na iwe dua yenye kukubaliwa inshallah.
Ali, tukiwa tunamalizia, kuna vitu vitatu hapa. Kitu cha kwanza nilikuwa natamani utoe ripoti ya kikosi chetu cha kabla hatujaja kuzungumzia tarehe 2 uchaguzi pamoja na Yanga, I mean uzinduzi wa Yanga Day.
Yeah. Hiyo tarehe 2 uchaguzi tuiache kwa sababu ipo sana kwenye mambo ya wanachama, taratibu zao, na sisi twende kwenye jambo letu la wiki ya wananchi.
Tuiache, tuzungumzia ya idara ya wanachama sasa ya wiki ya wananchi.
Wiki ya wananchi ameshatangaza rais wa klabu yetu, itafanyika uwanja wa Uhuru tarehe 9. Tarehe 9 itafanyika uwanja wa Uhuru. Siku ya Jumatatu hii inayokuja inshallah tutafanya mkutano na waandishi wa habari, tutakwenda kuwaeleza sasa viingilio vyote, tutakwenda kuwaeleza programu nzima ya tukio itakavyokuwa. Dhamira ambayo nataka tu, umeona hili kikosi hili, umeona hili timu hili, tunataka pia tuwe na sherehe lingine la wiki ya wananchi likubwa litakaloacha historia, na watu wanaweza wasielewe, ila kwenye uzinduzi tarehe 4 inshallah Katoro Geita ndio watu watanyosha mikono juu.
Okay.
Ngoja.
Nionyeshe baba.
Uzinduzi ni tarehe 4 Katoro Geita. Budget imetumiwa jana na kamati ya Geita. Budget ya uzinduzi wa wiki shilingi ngapi budget?
Ya wiki ya wananchi milioni 140, 150 hiyo.